Mimi siyo yule kungwi wa kukufunza wewe ukabinue kiuno kitandani ili mumeo akupende sana, ila zingatia haya ninayokufunza. Sikufunzi mafunzo ya kivita na uhasi hapa. Tafadhali tambua kule unapokwenda kuishi, mumeo ana wazazi na ndugu zake. Waheshimu kama ulivyokuwa unawaheshimu wazazi wako. Dumisha upendo, tambua wao sasa ndiyo familia yako mpya. Epuka kuwa mchochezi na chanzo cha migogoro na chuki, ndoa isije kukushinda ukampa sifa mbaya Somo. Mwanangu, siku zote amini chochote apatacho mtu ni majaliwa ya Mungu. Usitamani maisha ya wengine. Mvumilie mumeo kwa chochote alichonacho au apatacho. Lizika naye, mkumbatie, mtie moyo na umuombee. Hakika mtafanikiwa ardhini na mbinguni, maana Mungu hujibu maombi yao wamtafutao kwa bidii, wakizishika amri zake na kujituma katika kufanya kazi. Epuka tamaa na utajiri wa mali nyingi. Kumbuka, ndoa sio kicheni pati au send off, bali ni mfumo mpya wa maisha unaohitaji wawili wenye kutoka familia tofauti kuunda familia moja itakayounganisha na kuyaenzi yale yote mema ya pande zote mbili na kuwa bora zaidi, itakayodumu kwa mafanikio na amani, pia na furaha tele. Na kutakia maisha mema. Vipi, watakuchora na piko? Haya, kwa heri.